Katika gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu ambayo inakolezewa wino mweusi, wanasema polisi wetu watatuliza Haiti, ndio swali hilo. Wanasema baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu kotini, hatimaye kikosi cha kwanza cha maafisa 200 wa polisi kinatazamiwa kusafiri hadi nchini Haiti Alhamisi ijayo. Ukurasa wa pili, Alhamisi wiki ijayo ndio watakuwa wanatulia pale katika taifa hilo na ambalo magenge ndio wanatawala, wanasumbua sana magenge pale. Wanasema kinara wa magenge BBQ aambia kituo cha redio anawasubiri kwa hamu. Yule BBQ amesema tunawagoja polisi kutoka Kenya, mmetumwa, tunawagoja. Issue ikiashiria kwamba huenda wakawa wao watakuwa targeted sana kutokana na kwamba magenge haya yalisema hayataki kwa vyovyote vile mataifa ambayo yanaunga mkono kutumwa kwa maafisa wa polisi ili kuweza kutatua hali na kuweza kuokoa na kuweza kuwaangazia wenyewe na kuwashambulia, kwa kuwa maafisa wa polisi wanachoenda kufanya pale ni kuweza kushambulia na kutuliza magenge na ambaye anasemekana kwamba yanazua ish ish katika eneo hilo. Hili lina maana gani kwa maafisa wetu, wakati mkuu wa magenge pale na ambaye anatajwa kwamba ni jamaa untouchable anajulikana kama Baby Q kwenye kituo cha redio alifika akasema, Kenya mnatuma maafisa wenyu wa polisi, bas tunawagoja. Hili lina maana gani? Ukurasa wa pili, taarifa hiyo inaangaziwa moja kwa moja. Soma mengi zaidi. Alafu kisha wanasema hapa Seychelles ya korogea Raila maji kuhusu AUC. Kizingiti kipya kwa kinara wa upinzani Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika kimejitokeza baada ya Ushelisheli kuidhinisha raia wake kumpinga. Huko Seychelles wao wametoa mtu wao mmoja. Wao wanasema sisi pia tunaunga mkono raia wetu, hivyo panakuwepo na kizingiti hapa cha Rao kuweza kuwa chairman wa AUC job moja kwa moja au AUC chairman. Kwa nini? Tayari Seychelles wamesema mtu yao sasa yeye wao wataunga mkono huyo na hata wao wako tayari kumkampenia moja kwa moja. Nikakujuza jana kipindi mtu anakaa akikukumbusha. Unakumbuka jana taarifa Mudavadi akisema bado tunaendelea, bado tu hatujasahau. Nikana kwamba inakuwa ngumu kidogo kusukumiza Rao, na pia serikali ni kama ilipunguza bidii ya kampeni yenyewe. Ukurasa wa 3, soma mengi zaidi. Alafu Kihika kufika mbele ya seneti leo. Gavana Susan Kihika kufika kuhojiwa kuhusu Nakuru Memorial Hospital. Ukurasa wa 3. Nakumbuka vuta ni kuvute hii mpaka ikaleta vita ise pale na mvurugano. Susan Kihika atafika kuweza kujibu maswali mbele ya seneti tu moja kwa moja. Alafu vyuo vikuu 31 vyapigania kijana Mkenya. Kijana huyu anaitwa nani? Wanasema mvulana mwerevu apata mwaliko kutoka Harvard. Princeton, Yale na Cornell. Ukurasa wa pili, taarifa hiyo inaangaziwa. Ipo kijana kutoka hapa nchini mwerevu kweli kweli, anapiganiwa pale, kila shule inataka akuje. Vyuo vikuu 31, je, atachagua chuo kipi? Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Alafu kisha wanasema hatuwataki Trump na Biden waambiwa. Kura ya maoni yaonyeshe vijana wanapendelea wawaniaji chipukizi. Inaonyesha vijana wanataka wawaniaji chipukizi. Ukurasa wa 3, hawataki wakongwe kidogo. Hii ni kura ya maoni iliyopigwa pale pia ambayo ilionyesha wapo sako kwa bako au wanakabana ko Trump na Biden moja kwa moja. Alafu mwisho ukurasa wa 20, minofu ya washindi wa ligi kuu EPL. Wanasema mabingwa wa ligi hiyo ya kifahari watatunzwa shilingi bilioni 28.9. Ndilo gazeti la Taifa Leo, jinyakulie jarida hilo uweze kusoma mengi zaidi, msikilizaji wangu, moja kwa moja ukurasa wa 20, habari hiyo ya michezo.